Tuna taarifa ambayo si ya heri hapo inasema kwamba kondakta wa basi la Superfeo Hassan Ngonyani mwenye umri wa miaka 25 amefariki dunia na abiria wengine wakijeruhiwa baada ya basi hilo kupinduka katika kijiji cha Hanga Ngadinda wilaya ya Songea vijijini mkoani Ruvuma likiwa njiani kutoka Mbeya kwenda Songea. Godfrey Nilai taarifa yake inaeleza zaidi.
Ajali hiyo amesema dereva alikuwa anaongea na simu alipotahamaki, usukani ulikatika na gari likapoteza mwelekeo kabla ya kuanguka ikagonga nyumba, miti mikubwa minane na baadaye kupinduka na kuua mtu mmoja ambaye ni konda wa basi hilo Hassan Ngonyani, na wengine 21 walipata majeraha.
Hiyo gari wakati inatoka huku ikawa imekuja kwa mwendo kasi sana, ikaacha njia. Maana yake dereva alikuwa busy na simu, alikuwa anawasiliana na simu.
Kwenye nyumba za watu, kupita karibu na nyumba za watu. Kuna mtu alikuwa mmoja alikuwa pale eneo pia alikuwa nje ya nyumba, naye alikumbwa, aliangukia pembeni. Kwa hiyo ndo mpaka yani kuja kushtuka kwamba tukuta kwa gari imefanyaje, imekita kwenye mti.
Mganga mkuu mfawidhi Daktari Magafu Majura wa hospitali ya rufaa ya Songea amesema majeruhi wanne wanaendelea na matibabu, mmoja hali yake sio nzuri, yupo chumba cha uangalizi wa karibu ICU.
Kuna abiria mmoja ambaye amepoteza maisha, lakini amepoteza maisha akiwa katika eneo la tukio. Kwa wale ambao tumewapokea hapa 21, hakuna hata mmoja ambaye amepoteza maisha.
Mkuu wa wilaya ya Songea Pololet Kamando Mgema amesikitishwa na matukio ya ajali za mfululizo. Ni juzi kushinda jana, basi la kampuni hiyo hiyo ikitokea Mbeya kuja Songea ilipata ajali iliyosababishwa na lori la makaa ya mawe ambapo liliua dereva wa basi la Superfeo.
Ni uzembe wa hali ya juu. Wito ambao unaotoa kwa madereva waendelee kuheshimu sheria za usalama barabarani, lakini naagiza jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani waanze mkakati wa kupima kilevi kwa madereva kabla hawajaanza safari.
Jeshi la polisi limetoa wito kwa madereva kuwa makini wawapo barabarani, kwani ajali zinaangamiza maisha ya watu.
Imejeruhiwa, lakini madereva wamekuwa hawasikii. Sasa jambo la kwanza, tunaagiza jeshi la polisi usalama barabarani waanze kupima kilevi kwa madereva wote kabla hawajaanza safari, na tutawasiliana na wenzetu wa wilaya na mikoa mingine wafanye hivyo hivyo, kwa sababu unaweza ukampima kilevi dereva anapoondoka Songea akawa haonyeshi kwamba amekunywa pombe, lakini akiendelea na safari anakunywa akiwa njiani, anaenda kupata ajali huko mbele ya safari. Kwa jambo hili ni muhimu sana, lazima madereva wapimwe kujua kama wanatumia kilevi. Lakini sasa sheria inaonekana kama zinatoa adhabu ndogo sana kwa madereva. Adhabu ambayo tunafikiri ingefaa mojawapo kabisa ni kuwanyang'anya leseni ya udereva. Maana ukimnyang'anya leseni ya udereva, maana yake umemnyang'anya kazi, hawezi tena kupata kazi. Inapotokea tukio kama hili, kwa vyovyote vile la uzembe, ni vema dereva akanyang'anywa leseni ya kuendesha ili akakae benchi au akafanye shughuli zingine badala ya kwenda kuendesha magari na kusababisha vifo vya wananchi.